Habari zilizotufikia hivi punde: nchi za Amerika Kusini zahofia kununua silaha za Urusi. Miaka michache iliyopita, Urusi iliibuka kama muuzaji mkuu wa silaha katika Amerika ya Kusini, ikitoa kila kitu kutoka kwa ndege za kivita kwa Venezuela hadi Brazili na aina tofauti za makombora kwa Peru na Ecuador. Hii inaonekana kama ishara ya nia ya Rais wa Urusi Vladimir Putin katika kukuza uhusiano wa eneo hilo na kujibu Washington katika ulimwengu wake wa juu wa upanuzi wa NATO hadi Ulaya. Lakini ghafla mauzo ya bidhaa za kijeshi za Urusi kwa Amerika ya Kusini yalipungua. Katika miaka 5 iliyopita karibu hakuna chochote, anasema Simon Wezeman, mtafiti mkuu wa taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Stockholm, ambaye hupima uhamisho wa silaha. Ni mwelekeo wa kushuka sana, Wezeman aliambia BBC Mundo kuhusu usafirishaji wa silaha za Urusi hadi nchi za Amerika Kusini. Swali basi ni kwa nini hatua hii kali inatokea? Suala la pesa. Moja ya sababu zinazotajwa na wataalamu wa Amerika Kusini kuacha kununua silaha za Urusi nia za kiuchumi tu. Katika muongo wa kwanza wa karne hii, eneo hili lilipata ukuaji wa kibiashara na mapato makubwa ya fedha za kigeni ambayo yaliruhusu kuandaa vikosi vyake vya kijeshi. Amerika Kusini lilikuwa eneo la ulimwengu ambapo matumizi ya kijeshi yalikuwa zaidi ya mwaka wa 2010, huku Brazil ikiongoza kwa hali hii. Lakini mwisho wa kuongezeka kwa malighafi ulileta shida ya kiuchumi kwa bara hilo tangu mwaka 2014, na bila mizozo mikubwa kati yao wenyewe. Mataifa yalikataa ununuzi wao wa zana za kivita kati ya mwaka 2017 na mwaka 2021. Uagizaji wa silaha kutoka kwa mataifa ya Amerika Kusini ulifikia kiwango chao cha chini zaidi ikilinganishwa na kipindi kingine chochote cha miaka 5 katika nusu karne iliyopita, kulingana na SIPRI. Hata hivyo, Wezeman anaitahadharisha kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita nchi katika kanda hiyo bado zimenunua na kupokea vifaa vya kijeshi kutoka kwa mataifa mengine: Marekani, Sweden, Italia, Ufaransa na Korea Kusini miongoni mwa wengine, huku zikishindwa kununua kutoka kwa Urusi. Venezuela ni mfano wa mageuzi hayo. Alipokuwa akiongoza nchi kati ya 199 mpaka 2013, Hugo Chavez alitumia mapato makubwa ya mafuta ya Venezuela kununua silaha za thamani ya mabilioni ya dola kutoka Urusi, ambayo pamoja na China ikawa msambazaji wake mkuu katika uwanja huo. Kwa hiyo Venezuela ikawa chini ya Amerika Kusini iliyopokea bidhaa nyingi za kijeshi na Urusi, pamoja na ndege za kisasa za Su-30, mifano ya makombora ya kupambana na ndege ya S-300, helikopta, mizinga, makombora na mabomu ya kuongozwa. Lakini wakati uchumi wa Venezuela ulipoanza kuporomoka katika miaka iliyofuata, safu ya kijeshi iliyoongezwa nchini Urusi iliacha kukua katika nchi hiyo ya Amerika Kusini. Sehemu ya hii inahusiana na uwezo wa Amerika ya Kusini wa kununua silaha, anaeleza John Polgar, profesa wa sayansi ya siasa katika chuo cha wanamaji cha Marekani. Venezuela haijawahi kununua chochote kwa miaka 6 na nina shauku kuwa nguvu ya ununuzi inahusiana na anayeongoza machambuzi hayo katika mazungumzo ya BBC Mundo. Lengo la kijiografia. Urusi inadai kwamba uhusiano wake na Amerika ya Kusini unategemea na kinachowezekana, sio itikadi. Licha ya kupungua kwa mauzo yake silaha ya Amerika ya Kusini, Moscow inahudumisha ushirikiano wake wa kijeshi na kiufundi wa mashirika ya kikanda kama vile Venezuela, Nicaragua na Cuba, kama kuonyesha kumuunga mkono rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Katika makabiliano yake ya Washington, Moscow ilituma ndege zake mbili za mashambulizi za Tu-160 zenye uwezo wa kubeba silaha za nyuklia nchini humo mnamo Disemba 2018. Na muda mfupi kabla ya Putin kuamuru uvamizi wa Ukraine mwezi Februari, naibu waziri wake wa mambo ya nje Sergei Ryabkov aliepuka kukataa uwezekano wa kupelekwa kwa miundombinu ya kijeshi nchini Cuba, Venezuela ikiwa ni mvutano wa Marekani kuendeleza kuongezeka. Yote haya kwa maana fulani ni sehemu ya lengo la kijiografia la Urusi katika Amerika ya Kusini, kujibu mitizamo kwa kuiangalia kwa Marekani katika nyanza za ushawishi wa Moscow, anasema Polgar. Washington imepima majibu yake. Mshauri wa usalama wa taifa White House Jake Sullivan alipendekeza matamshi ya Ryabkov ni ya majigambo na kusema Marekani inachukua hatua na maamuzi ikiwa Urusi itakataa kupeleka wanajeshi au zana za kijeshi katika eneo hilo. Athari za Ukraine. Lakini Marekani pia imetaka kudhoofisha uuzaji wa silaha wa Urusi, jambo ambalo linaweza kulipa kwa kuwa muuzaji mkubwa wa silaha duniani. Mnamo mwaka 2017, Washington iliidhinisha sheria ya kukubaliana na wapinzani kupitia vikwazo. Inajulikana kwa kifupi chake CAATSA, ambayo hutoa adhabu zinazowezekana kwa nchi zinazofanya miamala na Urusi, Korea Kaskazini na Iraq. Wakati waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov aliposema mwaka 2020 kwamba Moscow inatathmini ununuzi wa helikopta kutoka nchi yake, afisa wa Marekani alionya katika bunge la Congress kwamba nchi hiyo ya Amerika Kusini inaweza kupokea vikwazo kupitia CAATSA. Katika kiwango cha Washington, tumezungumza na wenzetu huko Mexico City, alisema Hugo Rodriguez, wakati huo naibu katibu msaidizi katika idara ya jimbo la Mexico. Mambo ulimwenguni wa Magharibi. Kwa hakika baada ya kuidhinishwa kwa sheria hiyo ya shinikizo kutoka kwa nchi za Magharibi kwa wateja watarajiwa wa Moscow, mauzo ya silaha za Urusi yalipungua kwa asilimia 26 kati ya mwaka 2017 na mwaka 2021 ikilinganishwa na miaka mitano kulingana na SIPRI. Katika kipindi hicho mauzo ya silaha ya Marekani duniani yalikuwa zaidi ya maradufu yale ya Urusi, nchi ya pili kwa mauzo ya silaha. Kwa upande mwingine, kumekuwa na ripoti za ugumu wa kutunza baadhi ya vifaa vilivyotengenezwa na Urusi huko Amerika Kusini. Takribani sambamba na ziara za rais wa Brazil Jair Bolsonaro kwa Putin mwezi Februari, uamuzi wa jeshi la anga la Brazil kukomesha matumizi ya helikopta zake 12 za kivita za Mi-35 ulivunja kutokana na gharama za uendeshaji na changamoto za vifaa vya ndege hizo ziliponunuliwa kutoka kwa Urusi mnamo 2008 kwa takriban dola milioni 380. Vita vya Ukraine pia vimepunguza uhusiano wa Urusi na nchi za taasisi za Amerika Kusini. Jumuiya ya nchi za Marekani OAS iliimarisha Urusi kama maangalizi ya kudumu siku za Alhamisi hadi itakapoondoa vikosi vyake vyote vya kijeshi na zana kutoka Ukraine, jambo ambalo Moscow ililijutia na kuhusishwa kwa msukumo wa pingamizi dhidi ya Urusi kutoka Marekani na Kanada. Na katika siku za usoni juhudi za Marekani na Ulaya zitaongezwa maradufu ili kuwazuia wanunuzi wa silaha za Urusi. Wezeman anatarajia hayo. Inafahamika kuwa hakuna maagizo yanayojulikana yanayoendelea kutoka Urusi au kutoka China kwa taifa lolote la Amerika Kusini, anasema mtafiti huyo. Pia haionekani kuwa na majadiliano yoyote mazito katika eneo hilo kuhusu ununuzi wa Urusi. Kuhusu ununuzi kutoka nchi ya Urusi. Hayo ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kujiri katika vita hii ya Urusi na Ukraini. Basi endelea kufuatilia habari zote zinazohusiana na vita ya Urusi na Ukraini, na kama vita hii itaongezeka katika nchi zingine, je, hayo yote tutakwenda kuyajua hapa hapa 4Six TV. Usiache kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 4Six TV.